Kwa taarifa hii tunapenda kuuthibitishia umma kwamba ni kweli Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU makao makuu inawashikilia watumishi wanne wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, yani National Environment Management Council NEMC, kwa tuhuma mbalimbali zinazochunguzwa na taasisi hii yakiwemo makosa ya rushwa. Watumishi hao ambao wote wanne kwa sasa wako katika mahabusu za ofisi ya TAKUKURU zilizopo Upanga jijini Dar es Salaam ni namba 1 Deusdedit Josephat Katwale ambaye yeye ni afisa mazingira wa NEMC makao makuu. Wa pili ni Magori Wambura Matiku ambaye naye ni afisa mazingira NEMC makao makuu. Wa tatu Obadia Ludovic Machupa naye ni afisa mazingira wa NEMC makao makuu, na wa nne ni Lydia Laurent Nyinondi ambaye yeye ni mhasibu msaidizi wa NEMC makao makuu. Watuhumiwa hao wote wamekuwa wakichunguzwa kwa makosa mbalimbali yakiwemo yafuatayo ambayo sasa uchunguzi wake umekamilika. Kosa la kwanza ni kula njama kutenda kosa. La pili ni kugushi. Kosa la tatu ni kuwasilisha nyaraka za uongo. Kosa la nne ni kuisababishia mamlaka hasara. Kosa la tano ni matumizi mabaya ya madaraka na kosa la sita ni utakatishaji wa fedha haramu. Tunapenda kuufahamisha umma pia kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inatarajia kuwafikisha watuhumiwa hao wote mahakamani kesho Juni 4 mwaka 2020.